Mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2011 miladia, ikiwa ni sawa kabisa na tarehe 25 Rajabu 1432 Hijiria, aliyekuwa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Almarhum Sheikh Isa bin Shaban bin Simba aliweza kuweka jiwe la msingi katika Masjidi Tawfiq iliyoko katika mkoa wa Singida, lakini wilayani Manyoni, na hapa tunaizungumzia Itigi. Itigi inapatikana katika wilaya ya Manyoni, na ndivyo ambavyo ilikuwa katika kipindi hicho cha mwaka 2011, kipindi cha uongozi wa aliyekuwa Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania Almarhum Sheikh Simba. Msikiti huu, mpenzi mtazamaji, ulikadiriwa kujengwa na kubeba zaidi ya watu 6,000 kwa mujibu wa mwenyeji wangu ambaye aliweza kunipa takwimu wakati unajengwa na kusudio ilikuwa ni nini. Na hapa maelezo nilipata kutoka kwa Sheikh Ramadhan Saidi Bwake ambaye ni katibu lakini pia ni mhasibu BAKWATA wilaya ya Itigi, wilaya ambazo zimegawanywa katika upande wa kidini, tunazungumzia BAKWATA. Na hapa ndio ndani msikiti ambavyo unaonekana hivi, lakini pia ukitazama katikati utaona kitu kama mimbari hivi, lakini ndio imetengenezwa kwa ajili ya kuswalisha. Kama unakaona hako ni meza, ameweza kuitengeneza meza sauti, pia wakaweza kuweka vipaza sauti kwa ajili ya kutekeleza swala mbalimbali katika msikiti huu. Msikiti huu, mtazamaji, ni msikiti ambao uko katika hali ambayo si nzuri, lakini hali si salama kwa matumizi ya binadamu, kwa sababu kama ambavyo naona hii ndio hali halisi kwa upande wa kina mama. Huku ni nyuma ya msikiti, tulikuwa tunamaanisha ambako walitakiwa kuswali wakina mama, lakini msikiti huu ulitakiwa kujengwa wa ghorofa na imeshindikana, ikaamua kujengwa hivi kama ambavyo inavyoonekana, lakini hali imezidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu imefikia hatua hadi hivi sasa katika linta ambazo zilikuwa zimejengwa tayari msikiti huu unavujisha, na kama ambavyo ukitazama vizuri kabisa utaona maji ambayo yanadondoka kutoka kwenye linta yakiwa yanadondoka chini pakiwa panavuja, lakini madirisha, milango, lakini pia kugawanywa kwa upande wa kina mama na kina baba imekuwa ni mtihani. Kwa mujibu wa Sheikh Ramadhani, ameniambia kwamba alitokea muhisani ambaye alikuwa akijenga msikiti huu na alitarajia kujenga msikiti wenye uwezo wa kubeba zaidi ya watu 6,000 ukiwa na orofa, maana yake chini watu zaidi ya 3,000 walitarajiwa kuingia humu, lakini pia kama ambavyo unaona hivi ambavyo nimekwambia maji yakiwa yanavuja. Sasa usalama wa mazingira ya matumizi, lakini pia usalama wa watu ambaye wanatekeleza ibada hapa, kama unavyoona hadi chini maji yamejaa yakiwa yanavuja kutoka juu, na hii si kana kwamba watu wamemwagilia, hii ni mvua ambayo imenyesha, lakini msikiti unavuja. Ni msikiti ambao ni mkubwa, ukiutazama kwa nje kama ambavyo unaona ni eneo kubwa, ni eneo kubwa kweli kweli ambalo vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaweza kufanyika hapa. Ulikuwa unaweza kujenga labda msikiti, shule, ukitaka kujenga labda dispensary, vitu kadha wa kadha vilikuwa vina uwezo wa kutekelezwa katika eneo hili. Lakini kwa bahati mbaya muhisani ambaye alitaraji kujenga msikiti huu aliweza kufikia ukomo baada ya kusema nguvu aliyokuwa akiitarajia au nguvu aliyokuwa nayo akitegemea kukamilisha jengo hili imemuishia. Sasa nini ambacho kinaendelea hivi sasa, mpenzi mtazamaji, lakini pia mpenda heri ambao wanapenda kushiriki katika vitu vya heri, kuhakikisha basi tunaliokoa jengo hili liweze kusimama kama ambavyo lilikuwa imekusudiwa. Lengo ilikuwa ni kujengwa msikiti wa ghorofa moja, lakini hali imekuwa sivyo ndivyo. Je, hata kujenga hii tu ya kawaida Tunashindwa kushirikiana kwa pamoja kukamilisha hichi kilichobakia? Nafikiri unaona hali halisi jinsi ilivyo. Madirisha bado hakuna kilichokamilika, milango hakuna kilichokamilika, ndani hakuna chochote kilichofanyika, lakini pia hata uwezekwaji wa bati umeezekwa nusu. Ni zaidi ya robo tatu, umeezekwa zaidi ya robo tatu, kwa sababu kutoka upande wa kina baba hadi upande wa kina mama ambako wanaswalia umeezekwa robo tatu. Kwa hiyo imebaki robo tu kukamilisha kuezekwa kwa bati kwa hali ambayo iko kwa sasa, kwa sababu lengo ilikuwa ni kujengwa orofa. Sasa nguvu imeisha, basi tujenge kawaida, tupaue kawaida. Hali unaiona hii ndio hali halisi ya ndani. Kwa tunachotakiwa ni kushirikiana kupaua kawaida, lakini kukamilisha, kupiga floor kama ambavyo unaona, lakini kufanya skimming, kuhakikisha basi mazingira yote yanakaa kwa uzuri. Nguvu ya wana Itigi kuhakikisha kwamba msikiti huu unazidi kusonga mbele na kukamilika kama ambavyo imekuwa imekusudiwa. Wao nao wanasema nguvu imekuwa ndogo, na niliweza kufanya mizunguko ya hapa na pale katika mji huu wa Itigi, nikaja nikabaini ya kwamba kuna misikiti mingi sana. Hapa Itigi kuna misikiti mingi ambayo pia iko karibu karibu. Misikiti tu ambayo mimi niliweza kuiona ambayo iko karibu karibu ni takriban misikiti mitano. Maanake tukijumlisha na huu bado ile ambayo iko pembezoni mwa mji. Kwa hiyo hata waumini ambao wanashiriki kutekeleza ibada zao za swala katika msikiti huu pia si wengi, kwa sababu wanagawanyika kwenda katika misikiti mingine. Kwa namna ya kushirikiana na kukamilisha ujenzi wa msikiti huu pia imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa hisani yako mdau, kwa hisani yako mpenda kheri, kwa hisani yako ambayo unahitaji kutengeneza amali njema leo na kesho ikufae huko akhera, basi shirikiana na Wanaitigi, shirikiana na ndugu zetu hawa kuhakikisha tunauokoa msikiti huu, lakini pia tunaurudisha na kuweka katika mazingira yenye kuridhisha. Hata watu ambao wanatekeleza ibada zao katika msikiti huu wao wanatekeleza mazingira katika mazingira ambayo ni bora na salama, kwa sababu hali halisi unaiona jinsi ilivyo, ni changamoto, lakini pia uzuri eneo wanalo kubwa, maji yanapatikana hapo hapo kwa sababu tayari wana kisima ambacho walishachimbiwa na aliyekuwa ametia nia ya kujenga eneo hili kwa ajili ya kutekelezwa ibadati mbalimbali katika eneo hili. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo sasa hivi ni namna halisi ya kuweza kutekeleza na kukamilisha msikiti huu. Kwa yeyote ambaye yuko tayari kushiriki au kuchangia chochote kuhakikisha kwamba msikiti huu unakamilika japo kwa dirisha moja. Wewe unaweza kusema tu mimi nitagharamikia dirisha moja, mimi nitagharamikia kuitengeneza mimbari, mimi nitagharamikia kumalizia kwa upande wa kina mama, mimi nitagharamikia kuhakikisha huko juu ambako panavuja basi panarekebishwa, panaacha kuvujwa. Mimi nitagharamikia kuhakikisha kwamba napiga floor, mimi nitahakikisha nitatoa majamvi, mabusati kwa ajili ya watu kutekeleza ibada zao za swala. Nafasi hiyo unayo, lakini pia kama una uwezo wa kufika moja kwa moja katika Masjidi Tawafiki ambayo iko Itigi mkoani Singida, nafasi hiyo unayo. Nikupe tu ramani namna ya kuweza kufika pale. Ukifika Singida, ukitoka Dodoma ukiwa unaingia Singida, wilaya ya kwanza ukiingia ni wilaya ya Manyoni. Ukifika Manyoni basi utakuta kuna njia panda mbili, moja ambayo inakwenda Singida, kuna njia nyingine ambayo inakwenda Tabora. Unachotakiwa wewe ni kupita njia kuelekea Tabora hadi Itigi. Ukifika Itigi kuna hospitali moja ambayo ni maarufu sana, inaitwa St. Gaspar. Hii ni hospitali ambayo inasimamiwa na kanisa Katoliki, inaitwa St. Gaspar. Ukifika St. Gaspar, kwa sababu msikiti huu uko karibu sana na hospitali ya St. Gaspar, yeyote utakayemuuliza Masjidi Tawafik, ukifika tu St. Gaspar, maeneo hayo hayo ukauliza Masjidi Tawafiki, utafikishwa na utaweza kuja kujionea na kuchangia kile ambacho utakuwa umejaliwa. Lakini pia kama kuna lolote ambalo unahitaji kuchangia kwa njia nyingine, labda uko mbali, unahitaji kutoa sadaka yako, basi unaweza ukawasiliana nasi kwa nambari za simu ambazo Utakuwa unaziona kwenye skrini yako hapo. Basi chochote ambacho utakuwa umejaliwa, nasi tutahakikisha tunakifikisha kwa kadri ambavyo utakuwa umedhamiria wewe. Ukisema hiki kikamilishe kununua mabati, basi inshallah. Ukisema hiki kikamilishe kwa ajili ya kupiga floor, pia inshallah. Ukisema hiki kikamilike kwa ajili ya kutengeneza madirisha na milango, hiyo pia ni nafasi yako wewe. Karibu sana, tushirikiane katika hili, tuhakikishe tunauokoa msikiti huu ambao umegharimu mamilioni ya fedha kwa hapo ulipofikia, lakini ni changamoto chache ambazo zimejitokeza kwa yule ambaye alikuwa amedhamiria kujenga yeye binafsi na kuukamilisha. Ameshindwa kukamilisha kwa sababu mambo yamekwenda sivyo ndivyo ambavyo alikuwa amekusudia. Alikofikia hapa, nasi tuongeze nguvu yetu kuhakikisha basi tunaliokoa jengo hili na linakuwa katika matumizi yaliyo bora kwa wana Itigi. Langu jina naitwa Omar Salum. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Thamarat TV, lakini kwa chochote ambacho unahitaji wewe kushirikiana pamoja nasi, karibu sana. Unaruhusiwa kushare, kulike, kucomment kwa vile vyote ambavyo unaviona tuna vi-upload kupitia Thamarat TV. Asante kwa kuendelea kutuamini, lakini pia mengi mazuri ya heri utaendelea kuyapata hapa hapa kupitia Thamarat TV.